Hospitali inatikisika. Kwa nini? Daktari bingwa ameondoka wa mfupa, na watu wakija walioharibika mifupa yao, nani ataitunza? Nani ataipanga mifupa kitaalamu? Nani atafanya operation ya moyo ambaye anahitaji utaalamu? Nani atafanya operation ya ubongo ambaye mtaalamu wake hayupo? Vitu vinatokea kwa mtu ambaye anafundishwa na walimu ni vitu vya ajabu sana. Na nyinyi wazazi msije mkashanga, msiwachezea watoto, hamjui wamebeba nini. Hujui unamtunza nani huyu unayemtunza huyu, hujui umemtunza nani, na kama ni binti hujui uzao wake umebeba nini, lakini mtende vibaya utakuja kushangaa kweli. Na ndio maana watoto wengine unaweza kukuta anasema nani, mama anasema anakuja, amna, mimi sina nafasi, hataki hata kumuona mama yake. Kuna binti moja alimshuhudia, ni mama sasa ameolewa, anasema sasa najitahidi kumsamehe mama yangu. Alimchoma mtoto wake sehemu za siri na sehemu za tumbo huku. Acheni kabisa. Jaribuni kujifunza kutenda mema, unafaidisha familia yako na uzao wako. Lakini ukisimama unaharibu ndoa za watu, unaharibu watoto wa watu, unaharibu kazi za watu, unasingizia wengine wafukuzwa kazi, unawasingizia watu wengine wanaachana, wengine walikuwa wamechumbiwa wamekaribia kufunga ndoa, unawaachisha ndoa ya uchumba wao, unawasababishia mabaya. Ase, una hali mbaya wewe mzazi, hata kama unaendesha gari, hata kama una nyumba ya ghorofa, nakwambia una hali mbaya. Na sio wewe tu, pamoja na kizazi chako umeweka akiba ya mabaya. Sadaka inapotoka, sadaka inanena mema tangu mnapo sasa hivi mshapokelewa tayari mbinguni. Mnapoipeleka mahali mlikokusudia tayari mshapokelewa. Mungu sasa hivi iko kwake na inaonekana na watu waliotoa wanaiona iliyo kamilifu na iliyotolewa ina upungufu, anaiona iko mbele yake, imeshapokelewa tayari. Ninyi mnaenda kutimiza tu mahali mlikoelekezwa kupeleka. Bwana asifiwe. Hivi hujawahi kuona unasumbuka na mtu mpaka upeleke, unaambiwa unasukuma upeleke kanga au upeleke fedha au upelekee chakula. Unapompelekea tu ile ndani yako unaona ule mzigo wa kusumbuka rohoni unaondoka. Yaani sadaka imefika mahali pake. Ukikosea na humu ndani amani haiwezi kuondoka, haiwezi kupatikana. Yaani ukiona umetoa sadaka mahali ulikuwa unasumbuka roho yako, alafu moyo wako kapoa, yaani moyo wako katulia.